Je, huoni jinsi Mola wako alivyowafanya watu wenye ndovu? Kumwangalia vile ambavyo Allah Jalla Jalaluhu alivyomtakasa Mtume Muhammad. Ni wahi aliyoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ametakasa ubongo wa Rasulullah kwa kusema ma dhalla sahibukum wama ghawa. Akataka Waarabu kuwa wende wakifanya ibada huko, wala hatamki kwa matamanio ya nafsi yake. Jina la mtume wetu ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallimu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, yaqulu jalla wa ala: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Ndugu zangu Waislam, ndugu zangu katika iman, tunaendelea na sira ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Darsa iliyopita tulisimama tayari Mtume Muhammad kishamuoa mama yetu Khadija. Akimuoa Mtume Muhammad alikuwa na umri wa miaka 25, Khadija alikuwa na umri wa miaka 40. Amemzalia watoto wa kiume Al-Qasim wa Abdullah, na akamzalia na watoto wa kike kama tulivyoeleza, Zainab wa Ruqayya wa Umm Kulthum wa Fatima. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofika umri wa miaka 40, hapa ikawa umri wa mama yetu Khadija ni umri wa miaka 55, kwani farq ya umri. Alipoolewa mtume wetu alikuwa na miaka 25 na Khadija bintu Khuwailid alikuwa na umri wa miaka 40. Alikuwa ni mtume wa Muhammad, mkubwa wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipokaribia miaka 40 mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alikuwa akenda kwenye pango linaitwa Ghari Hira, ni nje ya Maka kidogo. Kuna jabali kubwa, na kawaida neno la pango, ukisema pango ghar, huwa liko ndani ya jabali. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akihuzunika, yale mambo anayoyaona hayakubali. Mtume wetu hakuwahi kumsujudia sanamu, ile kuwaona watu wake sanamu wanawatengeza wenyewe halafu wanawaabudu. Mwanamke hana kima yoyote katika mujtama, bal katika mila ilikuwa hata wengine wanapozaa mtoto wa kike anachinjwa. Mambo yote haya, anaangalia mbingu, anaiangalia ardhi, anaanza kuwaza, yuko muumba, yuko muumba. Haya mambo, mbingu hii, ardhi, miti, wanyama, sisi wanadamu, yuko muumba. Lakini hapo bado hajawa mtume. Akawa anakwenda kwenye Ghari Hira, Ana ibada zake, anawaza. Siku hiyo anajiwa na Jibril, anajiwa na Jibril, anamkaba Rasulullah, anamkumbatia Rasulullah, anamwambia iqra, soma. Mtume hajawahi kusoma umri wake, anamjibu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa yuko kwenye uoga, anamjibu Jibril, anamwambia ma ana biqari, mimi sijui kusoma. Anamkaba tena na kumkumbatia zaidi, anamwambia iqra. Mtume anajibu, anamwambia ma ana biqari, mimi sijui kusoma. Mara ya tatu anamwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi allama bil qalam, allama al-insan ma lam ya'lam. Hizi ndio aya za tano kuteremka, Suratul Alaq. Jibril anaondoka, Rasulullah anatoka kwenye pango, anatetemeka, ameingiwa na uoga Rasulullah. Akitoka kwenye pango, ende kwa nani? Arudi kwa nani? Ila Khadija, ila Khadija. Anakwenda kwa Khadija. Akifika nyumbani anamwambia Khadija, Rasulullah, zamiluni, zamiluni, nifinikani, nifinikani. Khadija anamfinika Rasulullah, Khadija anamfinika Rasulullah. Rasulullah anachukuliwa na usingizi, analala. Alipoamka, mke mwema huyu Khadija anasubiri, anangoja kwa hamu, ataka kujua mvipi leo mume wangu kabadilika leo. Anaamka Rasulullah. Alipotoka kwenye nyumba kwenda kwenye ghar, kwenye pango, alikuwa ni Muhammad. Sasa anarudi ni Muhammadur Rasulullah. Waonaje ukimswalia Rasulullah? Alhabibu, wewe, mimi, sisi yatakana saa zote tumshukuru Allah kuwa sisi ni miongoni mwa waja wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anaamka, Khadija yuko hapo, mume wake ameshatokwa na jasho jembamba. Una nini mume wangu? Amwambia laqad khashitu ala nafsi, nimeiogopea nafsi yangu. Una nini? Amwambia nimejiwa mimi na malaika, nimejiwa na kiumbe, nimejiwa na Jibril. Kwanza akija alikuwa akisema ya Muhammad, wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Akanikaba, akanibana, akaniambia ikra, akamwambia ma ana biqari. Akanimwambia mara ya pili, mara ya tatu, halafu akanisomea haya maneno, amwambia mkewe laqad khashitu ala nafsi, nimeiogopea nafsi yangu.
Na kuomba sasa uniazime masikio usikie jawabu ya Khadija. Khadija amwambia kalla abshir, hapana ewe Muhammad, abshir, kuwa na bishara. Fawallahi la yukhzika Allahu abada, Allah hawezi kukufedhehesha hata siku moja. Wallahi Mwenyezi Mungu hawezi kukuhizi abadan. Amwambia kalla abshir, hapana ewe Muhammad, kuwa na bishara. Fawallahi la yukhzika Allahu abada, Allah hawezi kukufedhehesha hata siku moja. Innaka latasilu rahim, hakika wewe utaunga udugu, hakika wewe kwa sababu wewe unawaendea na kuwashughulikia watu wako, wewe utaunga udugu. Watasduqu alhadith, nawe ni mkweli uliyetakasika, wewe ni mwaminifu katika kauli yako, wewe ni mkweli. Watasduqu alhadith. Man alqail? Khadija. Nani anayesema maneno haya? Ni Khadija. Man almustami'? Nani anayesikia haya maneno? Maneno mazito yanatoka kutoka kwa mke mwema Khadija. Anamwambia watasduqu alhadith, wewe ni mkweli uliyetakasika, mwaminifu. Watahmilu alkal, na unasaidia na kuziendea mbio shida za watu, unawapa watu kile ambacho kwengine hawawezi kukipata, unawasaidia wenye kuhitaji na kumwokoa mwenye dhiki. Ya Allah, watahmilu lkal. Khadija anamwambia Mtume kwa kusema inni khashitu ala nafsi, amwambia kalla abshir fawallahi la yukhzika Allahu abada innaka latasilu rahim watasduqu alhadith watahmilu lkal, na unasaidia na kuziendea mbio shida za watu, na unawapa watu kile ambacho kwengine hawawezi kukipata, unawasaidia wenye kuhitaji na kumwokoa mwenye dhiki. Watakri dhaif, unawakirimu wageni. Watuinu ala nawaibi lhaq, na unachukua juhudi, unajitahidi katika kudhihirisha haki, unaidhihirisha haki wewe Rasulullah. Sasa anamwambia ya Allah, ya Allah, alitoka kuwa ni Muhammad, anarudi kuwa ni Muhammadur Rasulullah. Mtu wa kwanza wa kusilimu ni Khadija. Ya Allah, wallahi nawaambia ukhti zangu, naanza kukuambia mama zangu, ukhti zangu, wake zetu, banati zetu, kuweni na fakhri. Mtu wa kwanza aliyesilimu, mtu wa kwanza aliye ya Rasulullah, mtu wa kwanza aliyemwamini Mtume Muhammad ni mwanamke, ni Khadija bintu Khuwailid, ummi, ummuka, ummuna, ummul mu'minin. Tusighuriwe na dini nyingine na mila nyingine. Mwanamke ni mtu mtukufu katika dini yetu. Katika Qur'ani kuna Suratu Nisaa, sura tukufu. Mtu wa kwanza aliyesilimu, mtu wa kwanza aliyepiga shahada kushuhudia kuwa mtume wetu ni mtume wa haki, Rasulullah, mtume Mwenyezi Mungu, ni Khadija, mwanamke. Baada ya hapo waliofuata kusilimu hapo nyumbani alikuwa akilelewa Sayyidina Ali radhiyallahu anhu wa ardah, alikuwa akilelewa nyumbani naye akasilimu. Baada ya hapo, katika watu wazima wa kwanza mwanamume kusilimu akawa ni Abu Bakar radhiyallahu anhu.
Ikawa hapo ndio watafuata. Lakini sisi tuko katika tarehe sera hivi sasa ya Mtume Muhammad, na tuko na mama yetu Khadija. Hivyo unapokuwa una mke au una binti au una mama ambaye aitwa Khadija, mweleze utukufu wake. Si tuita Hadija, hata ile khapi hatuitaki. Hakuna Hadija shekhe, kuna Khadija. Itoe kha, wewe ni Muislamu. Ikiwa kha hakuna katika kabila nyingine haituhusu. Itoe kha, usimwite Hadija, mwite Khadija, itoe kha radhiallahu anha, na mweleze utukufu wa Khadija. Aisha mama yetu asema, sijafanya wivu kama nilivyomfanyia wivu wa Khadija. Alikufa kabla ya Mtume kunioa. Nilivyokuwa nikimsikia Mtume anavyomdhukuru, anavyomtaja, bal Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu fauka sab'a samawat alimteremshia wahi, akamwamrisha Mtume Muhammad kuwa ambashirie Khadija kuwa atakuwa na nyumba ya ufalme iliyojengwa huko na malulu na dhahabu, nyumba hiyo ya janna. Khadija yuko hai, Allah anamwamrisha Mtume Muhammad amwambie Khadija kuwa ana nyumba tukufu aljanna iliyojengwa kwa lulu. Asema Aisha kutuambia kuwa ilikuwa Mtume anapochinja, ikiwa ni mbuzi au kondoo, alikuwa akiwapelekea masahiba zake Khadija. Bal kuna upokezi unasema katika Fathu Makka, nini Fathu Makka, ilipo Mtume alipoikomboa Makka, wewe wazungumza miaka, alipokuwa ashaiingia Makka, mara akamwona mwanamke mzee. Mtume alikwenda akakaa naye kumsemesha. Aisha alipomuuliza nani huyu, akamwambia huyu ni mmoja katika masahiba zake Khadija. Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik. Je, huoni jinsi Mola wako alivyowafanya watu wenye ndovu kumwangalia vile ambavyo Allah Jalla Jalaluhu alivyomtakasa Mtume Muhammad? Ni wahi aliyoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ametakasa ubongo wa Rasulullah kwa kusema ma dhalla sahibukum wama ghawa. Akataka Waarabu kuwa wende wakifanya ibada huko, wala hatamki kwa matamanio ya nafsi yake. Jina la mtume wetu ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam.